Kansa ya kwenye pochi. Kansa ya kwenye pochi, mpendwa msikilizaji, ndicho kipengele tunachoenda kuangalia siku ya leo katika mfululizo wetu wa vipindi vya GEMU la Pesa. Kansa ya kwenye pochi. Ninapenda kutumia kansa, neno kansa linatokana na neno saratani. Saratani umekuwa ni ugonjwa maarufu sana ambao umekuwa ukiwapata wanadamu. Kuna saratani ya kizazi, kuna saratani ya utumbo, kuna saratani ya ubongo, kuna saratani ya damu, ziko saratani za ngozi, kuna saratani za aina nyingi sana. Na ni ugonjwa ambao umekuwa ukiwapeleka watu wengi sana kutokana na kuwa na mtindo wa maisha unaotegemea vitu vya kiwandani vyenye sumu badala ya kuzalisha vitu vyetu wenyewe ambavyo tunapaswa kuweza kuvitumia siku kwa siku. Sasa hii kansa imehamia mpaka kwenye upande wa mapato ambao tumekuwa tukijifunza katika GEMU la Pesa. Wengi wapo kwenye GEMU la Pesa wakiwa na kansa ya pochi zao, wallet zao zina kansa. Zina kansa ndio. Ni mfanyakazi wallet yake ina kansa. Ni mfanyabiashara wallet yake ina kansa. Ni mgonjwa huyu wa kimapato na maisha yake amekuwa akiishi kwa kujikongoja, anajikongoja, anajikongoja, anajikongoja kimapato. Na hii kansa inamletea hata matatizo mengine. Kansa ya kwenye wallet inaleta hata matatizo mengine. Mtu anaishi, anafanya kazi asiyoipenda kwa muda asiyopenda kuweza kutumika, anakula chakula asichokipenda kwa sababu hana fedha ya kununua, anavaa nguo asizozipenda, anapeleka watoto shule asizozipenda, zisizo na thamani ambayo alikuwa akiifikiria, anaishi maisha asiyoyapenda, maisha ambayo hayajafikia kiwango kile ambacho anahitaji kuweza kuishi. Kwa nini? Kansa ya kwenye wallet. Hii kansa inampa matatizo, inampa tatizo moja kubwa. Tulishajifunza kuna matatizo mawili ya kimapato, ya kifedha. Tatizo la kwanza ni kuwa na fedha kidogo kuliko matumizi yako. Tatizo la pili ni kuwa na fedha nyingi kuliko matumizi. Sasa watu wenye kansa ya kimapato mara zote wamekuwa na mahitaji makubwa kuliko fedha walizonazo, na wakati fulani imekuwa ikileta hata ugomvi. Sasa ili uweze kujua kwamba una kansa ya kimapato, tunajifunza GEMU la Pesa ili uweze kupata uhuru wa kimapato. Sasa ili uweze kupata uhuru ni lazima uweze kupimwa, je, una kansa ya kimapato? Na ili uweze kupima kansa ya kimapato, yapo mambo kadha wa kadha ambayo unapaswa kuweza kuyaangalia. Jambo la kwanza tunaloenda kuliangalia siku ya leo, mambo mengine hatutaweza kujifunza moja kwa moja, tutakuja kujifunza katika semina ambazo tutaziandaa. Jambo la kwanza unalopaswa kuweza kuliangalia unapotafuta uhuru wa kimapato, unatakiwa uweze kujua, unatakiwa uweze kupimwa, uweze kujua kimsingi kabisa kwamba ni kwa namna gani upo kwenye madeni. Sasa kuna watu ambao hawajui kwamba wako kwenye madeni kwa sababu hawajapima, hawajaenda kupima hii kansa ya kimapato. Na kwa watu wengi kwenda kupima ni namna gani, ni kwa kiwango gani wapo kwenye madeni, ni sawa na kwenda kwa daktari au tabibu wa meno. Yaani ni kitu miongoni mwa vitu ambavyo nilikuwa nikiviogopa mimi ni kwenda kwa daktari wa meno. Sasa na wengi kwenye kupima kansa ya kimapato ni hapo. Miongoni mwa vitu tunavyoangalia ni kwa namna gani uko kwenye madeni. Miongoni mwa vitu vinavyofanya watu wasiendelee leo ni madeni. Ni madeni. Mara zote wamekuwa wakiendesha magari ya benki, sio magari yao. Sasa haifurahishi, lakini ni vyema ukapima ujue kwenye kansa ya kimapato ni kwa vipi umezama kwenye madeni na utokaje. Hivi unafanyaje unapojua kwamba umejichimbia shimo na uko ndani?
Na unaendelea kuchimba. Unajua kwa kadri unavyoendelea kuchimba, lile shimo linazidi kwenda chini na wewe unazidi kwenda chini. Mwishowe litakuja kukufukia. Tuwa na kijana mmoja ambaye alikuwa anachimbia kisima cha maji. Alichimba, alichimba, kumbe bwana akakosea mahesabu. Baada ya kukosea mahesabu, ukaja akaangukiwa na lundo la udongo. Kwa bahati nzuri tunashukuru Mungu aliweza kupona. Sasa wengi kimapato leo tunaendelea kuchimba, kuchimba, tunaendelea kuchimba shimo la madeni. Unakopa kwa Juma ili umlipe Amina. Ukishamlipa Amina, unakopa kwa Amina ili uweze kulipa kwa Francis. Unakopa kwa Francis ili uweze kulipa kwa Petro. Na sasa wengine wanaishia kukata tamaa. Wanajiona kwamba wapo katika shimo kubwa, hawataki kushughulika nalo. Jambo la kwanza, ukijiona upo kwenye shimo kubwa, acha kuendelea kulichimba. Sasa kama uko serious na kuweza kujiingizia kipato chanya, kuweza kujitengenezea mtiririko wa pesa wa fedha au wa mapato chanya, unatakiwa uweze kwa kuanza kuangalia mambo ya msingi katika kanuni za utawala wa fedha. Sasa hapa kuna quiz. Hapa kuna quiz ya muhimu sana ambayo unatakiwa uweze kujibu maswali yake. Hii quiz ndiyo inayokupima kansa ulionayo ya matatizo ya kimapato ni kubwa kiasi gani. Kwa hiyo hii ni quiz ambayo nitakuuliza maswali. Nitakuuliza maswali alafu uweze kujibu mojawapo la maswali yafuatayo. Kila swali nitakalokuuliza, utasema we mwenyewe ndio au hapana. Sasa ni muhimu kama una kakaratasi hapo au kama una peni, sawa, kama una sehemu ya kuandika, andika. Ninakuuliza haya maswali, utajibu ndio au hapana. Swali la kwanza, je, unalipa bili zako kwa wakati? Je, unalipa bili zako kwa wakati? Jibu ndio au hapana. Swali la pili, je, umewahi kuficha wewe mwanandoa, umewahi kuficha bili zako unazodaiwa? Umewahi kumficha mwenzi wako? Jibu ndio au hapana. Umewahi kumficha mwenzi wako bili unazodaiwa, unaficha hutaki ajue? Jibu ndio au hapana. Je, umeshindwa kufanya matengenezo ya gari au nyumba yako inaufa hapo, unaona mijusi inaingia, najua mvua ikinyesha juu kwenye dari unatamani ukae na mwavuli ndani, huwezi kulala. Je, umeshindwa kuilipia nyumba, kuiripea, kuifanyia matengenezo au gari kwa sababu hauna mapato ya kutosha? Jibu ndio au hapana. Je, hivi karibuni umenunua kitu ambacho ulikuwa hauna mahitaji nacho ya msingi? Je, umenunua kitu ambacho ulikuwa hauna mahitaji nacho ya msingi, lakini ulipotaka kukinunua ukashindwa kununua? Je, umenunua kitu ambacho haukuwa na mahitaji ya msingi? Swali jingine. Je, umekuwa na matumizi kuliko mshahara unaolipwa au kipato unachokiingiza? Swali jingine. Je, umeshawahi kuchukua mkopo? Unaweza ukaangalia tu kiurahisi. Inawezekana hata vocha ulionayo kwenye simu yako ni ya mkopo hapo. Umeshachukua mkopo?
Je, huwa unanunua tiketi za kubeti na kununua tiketi za bahati nasibu ukiwa na matumaini kwamba utashinda ile betting unayoenda kubeti au bahati nasibu ili uweze kumaliza matatizo yako ya kifedha na madeni? Leo kuna kamchezo kanaitwa kubeti, kubeti, kubeti. Hiyo biashara wajanja wanaingiza kipato, wajinga ndio waliwao. Swali jingine. Je, ukikusanya madeni yako yote, je, yanazidi kipato ambacho unaweza ukakilipa kwa mara moja? Yaani madeni yote ulionayo leo ukiamua kulipa unaweza au hauwezi? Hayo ni maswali ya msingi. Yako mangapi mpendwa msikilizaji? Yako maswali 8. Katika maswali hayo naenda kukupa majibu ya hichi kipimo. Kama uliweka tiki kwa swali moja sana sana mpaka maswali 5, unapaswa kuanza kufikiria namna ya kuweza kupunguza deni kubwa na baya ulilonalo. Lakini kama tiki zako zimeanzia kuanzia 6 mpaka 8, yaani umeweka tiki karibia maswali yote niliyouliza, aisee, kuwa makini sana, jitazame sana, kwa sababu unaelekea kwenye janga kubwa la kimapato. Unaelekea kwenye janga kubwa, mpendwa msikilizaji, la kimapato. Na hata kama unaamua kuingia kwenye game la pesa ukaamua kuwa mfanyabiashara, alafu unaendesha biashara kwa mtindo huu, unaingia kwenye majanga. Unaingia kwenye majanga. Sasa yapo mambo ya msingi unayotakiwa kuweza kuyajua ili uweze kucontrol, kusimamia mwenendo wako wa fedha. Yapo mambo ya msingi sana unayotakiwa kuweza kuyajua ili kusimamia mwenendo wako wa kifedha. Na hayo mambo ni matatu. Hayo mambo ni matatu. Jambo la kwanza, unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa taarifa ya fedha au financial statement. Taarifa ya fedha, taarifa ya mapato na matumizi, ili uweze kujua ni wapi ambapo upo kimapato. Sasa kama unahitaji kuweza kupata hii taarifa ya kimapato, tutakapoandaa semina utaweza kuipata, lakini kwa wewe ambaye unahitaji kuweza kuipata sasa hivi, tutapeana maelekezo namna ya kuweza kuipata. Utawasiliana pamoja nami, utachangia tu fedha kidogo ili kuweza kuipata hii taarifa ya kimapato na kimatumizi, mapato na matumizi. Na nitakuelekeza ina maana gani kubwa katika kukuwezesha wewe kuweza kusimamia mtiririko wako wa kimapato. Jambo la pili, unahitaji nidhamu binafsi. Unahitaji nidhamu binafsi. Unahitaji nidhamu binafsi ili uweze kuyasimamia mapato yako binafsi. Sasa hii nidhamu naomba niweze kuizungumzia. Wengi leo hatuna nidhamu katika fedha tulizonazo. Tumekuwa tukidharau fedha ndogo bila kujua kwamba hizo fedha ndogo ndio zinatengeneza fedha kubwa. Mimi nimelielewa hili Kuna wakati nilikuwa nikiwa na fedha zile koini ilikuwa ni rahisi tu kuwapa wafanyakazi na kuwapa nani, lakini nikaamua kwamba hizi koini nitakuwa ninazitunza kwenye kibubu fulani, nitakuwa nazitupia tu kwenye kibubu fulani, nitakuwa nazitupia, mimi naendelea kutumia noti. Kuna kipindi zile hela nilizokuwa naziona ndogo zilikuja kuwa hela nyingi na zikanisaidia kufanya vitu vya muhimu ambavyo nisingekuwa na discipline ya kuweza kuzitunza nisingeweza kufanya. Miongoni mwa vitu vikubwa vikubwa sana vinavyotuingiza kwenye kansa ya pochi zetu, ya wallet zetu, ni kukosa nidhamu ya kimapato, nidhamu ya matumizi ya fedha. Tajiri yoyote yule duniani ana nidhamu kubwa kwenye shilingi 50 aliyo nayo. Na shida kubwa tulio nayo wabongo, hatuna nidhamu kwenye mapato yetu. Yaani mtu anadhani kwamba akipata fedha nyingi ndivyo ambavyo atamaliza matatizo yake ya fedha. Kumbe kama umekosa nidhamu, ukiwa na fedha nyingi unajiingiza kwenye majanga makubwa ya fedha. Nimalizie na kukupa mfano huu. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja anatoka sehemu fulani, akawa anasema rafiki yake ambaye naye ni mfanyakazi, huyu rafiki yangu ni mwalimu, rafiki yake ni mwalimu. Huyu rafiki yake ni mchezaji mzuri sana. Kuna kipindi akawa amepata tuzo ya milioni 30. Baada ya kupata ile tuzo, yule rafiki yake alikuwa anapika nyumbani, aliacha kupika, akaanza kula hotelini. Akawa ni mwendo wa kuweza kuwapiga ofa wengine. Hana nidhamu. Usipokuwa na nidhamu kwenye pesa ndogo, ukipata fedha kubwa ni majanga zaidi. Akanunua gari ya kutembelea, akaanza kujenga kajumba kadogo kadogo ka uwengo na ukweli, kwa sababu amekosa nidhamu kwenye mapato. Fedha inahitaji nidhamu kubwa. Tutakuja kujifunza kwenye semina mambo 7 unayotakiwa kuzingatia katika nidhamu ya fedha. Fedha inahitaji nidhamu kubwa sana. Haikumaliza mwaka yule ndugu, ile milioni 30 haipo, akaanza kuwa ombaomba. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, gari yake ameipaki, hawezi kujaza mafuta atembelee, anatembea ya mguu. Nyumba aliyokuwa anaijenga imeishia kwenye lenta, na kazi anayoifanya ya ualimu anaendelea nao, na amechukua mkopo benki. Ukikosa nidhamu, usidhani suluhisho la fedha ni kuwa na fedha nyingi. Ni nidhamu kuanzia kwenye fedha ndogo ulionayo. Nakushukuru sana kwa kuweza kunisikiliza na kunipatia muda wako mpendwa msikilizaji. Ulikuwa nami mwezeshaji wako Petro Tumaini. Namba yangu ya simu 0754 20 20 21, 0754 20 20 21. Kama unahitaji mfululizo wa vipindi hivi, tumekuwa na kipindi kuanzia episode ya kwanza, sasa tuko ya 40 na kitu, tunaelekea ya 50. Ingia YouTube, andika, tafuta jina langu Petro Tumaini, utapata akaunti yangu hapo, utakuta video nyingi ambazo nimeziweka za mafundisho ya afya, nyingine mafundisho ya kiroho, nyingine za mafundisho haya ninayotoa yanaitwa Gemu la Pesa. Nikutakie majukumu mema.